Movie yetu ya leo inaitwa The Truth in My Heart. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe kwa sababu utakuwa umetisha kinoma noma. So tunaanza movie yetu hivi. Kuna huyu jamaa tunamuona anaitwa Max, alikuwa anajiandaa zake, nadhani alikuwa anaelekea ofisini huyu. Na upande wa pili pia tunakuja kumuona mwanamke mwingine ambaye anaitwa Ella, alikuwa pia anajiandaa kuelekea ofisini. I think ilikuwa ni asubuhi, lakini pia at the same time tutakuja kumuona jamaa anaitwa Frank, alikuwa pia anajiandaa na alikuwa anamtext mpenzi wake ambaye ni Ella kwamba ameamka vizuri, na Ella akamjibu kwamba ameamka fresh, na kama unavyomuona alikuwa na enjoy sana, inaonekana ni wapenzi ambao wanapendana kinoma. Sasa muda umefikia, kila mmoja kama ameingia kwenye gari yake na ameelekea ofisini. Sasa baadaye tunakuja kumuona jamaa yetu Max amempigia Ella na anaongea naye, anamwambia vipi mpenzi wangu, uko sawa? Akasema niko sawa. Akasema unajua nimekumisi sana, ni tumekuwa busy sana, sidhani kama tunatakiwa tuendelee kuwa hivi, inabidi tukutane at least tutoke hata dina basi. Umeona? Ella akasema ningependa sana kufanya hivyo mpenzi wangu kwa sababu nimekumisi pia. Basi wakawa wamearrange kwamba wanatakiwa kutoka dina baadaye wakishamaliza mambo ya makazi. Basi unaambiwa kweli baadaye wametoka dina na jamaa yetu Frank alikuwa anamrudisha Ella nyumbani, na Ella akamwambia kwamba hivi unajua Frank, wewe ni mwanaume ambaye nampenda sana kwenye hii dunia. Yani sidhani kama kuna mwanaume mwingine anaweza akajitokeza nikampenda kama ninavyokupenda wewe. Umeona? Basi jamaa yetu anapewa maua hapa kinoma, na Frank pia akasema nakupenda sana mpenzi wangu, najua kwamba kwenye dunia hii wewe ni mwanamke pekee ambaye nakupenda, umenielewa? Basi Ella akawa amefurahi sana baada ya kusikia hivyo, na akamwaga jamaa yetu Frank na akawa ameenda zake nyumbani. Umeona? Basi kama unavyomuona Ella anaishi kwenye nyumba na rafiki yake mmoja anaitwa Ruby, na Ruby alikuwa na enjoy zake hapa. Anasema umerudi msichana? Akasema ndio, nadhani utakuwa umeenjoy ulipotoka. Akasema ndio, nimeenjoy kweli kweli. Akasema karibu. Akasema nilikuwa namwangalia shemeji yako pia hapo bwana, nimemisi sana, umeone. Basi wakawa wanataniana kama hivyo na mambo yakawa yanaendelea kwenye hii nyumba hapa. Basi baadaye siku nyingine tunakuja kumuona Ella amekutana na Frank hapa na alikuwa anapiga naye story. Frank anasema kwamba baby, nataka at least kwenye huu mwezi iwe ni mimi na wewe tu kwa sababu tumekuwa tupo busy sana. Ella akasema umeongea kitu kikubwa sana mpenzi wangu, unajua tumekuwa tuko busy sana na kazi. Jamaa akasema vipi kuhusiana na vacation, tupange tuende kwenye nchi moja tukaenjoy wenyewe tu. Basi Ella akawa amefurahi sana kwa sababu alikuwa anaelekea kwenye break, yani mapumziko ya kazi. Basi wakawa wamepanga kwamba kuna trip wanaenda kuenjoy kwenye nchi moja hivi, basi wote wakawa wamekubaliana hivyo. Lakini sasa tunakuja kumuona Ella amepokea simu hapo kutokea kwa dada yake. Sasa dada yake huyu anaitwa Amanda, akamwambia kwamba Ella vipi? Akasema safi sister, uko vipi? Akasema niko poa, nilikuwa na shida kidogo. Shida gani tena? Akasema unajua mume wangu ni mwanasiasa na sasa hivi kuna mambo ya makampeni yanaendelea, atakuwa yuko busy sana. Alafu wafanyakazi wangu wote hapa wamesafiri, mmoja ameenda break, mmoja alikuwa na uuguza mama yake. Sasa unajua watoto wangu wote wanakuja kwenye likizo, yani wanaenda kufunga shule. Sasa mimi pia nitakuwa niko karibu na mume wangu kwa sababu ya kampeni hizo. Hapa nyumbani patakuwa hamna mtu yote. Unajua mimi ndo nakutegemea wewe Ella, kwa hiyo nilikuwa nakuomba uweze kuja kukaa na watoto wangu kwa siku kadhaa. Basi unaambiwa Ella akasema dada, yani umenipigia kipindi ambapo nilikuwa nimepanga trip tayari na Frank. Dada yake akasema unajua Ella, nakutegemea kwenye hili na naomba sana, siwezi nikamwamini mtu mwingine tofauti na wewe ndugu yangu. Basi Ella akawa amesikiliza ujumbe kutokea kwa dada yake na akasema okay, sawa, ngoja niangalie itakuwa vipi. Sawa dada. Muone sasa akawa na mawazo baada ya kuona dada yake anataka haribia ratiba yake kwa sababu alikuwa amepanga yeye na Frank waweze kutoka out. Umeona? Sasa ikabidi tu aje kumuita leo Frank hapa na amwambie uhalisia wa vitu ambavyo vinaendelea kwamba ratiba yao isogezwe mbele, mbele kidogo. Akamwambia Frank, samahani, unajua tulikuwa tumepanga twende kwenye nchi nyingine tu enjoy kidogo, lakini kuna vitu vimejitokeza. Akasema vitu gani tena? Akasema dada yangu, si unajua mume wake ni mwanasiasa alafu dada yangu watoto wake wanafunga shule. Sasa pale nyumbani yeye atakuwa yuko busy na mume wake, na pale nyumbani kwake itabidi mimi nimwangalie, niwaangalie watoto wake pale kwa sababu yeye atakuwa busy kidogo. Najua itakukata hii, lakini naomba unisikilize na unielewe mpenzi wangu. Basi Frank akasema usijali, kwani ndio hicho ndio kinachokupa mashaka wewe? Ni mpenzi wangu upo tu, alafu pia hao ni familia yetu pia, kwa hiyo inabidi uweze kuangalia kama kuna uhitaji wewe kuwe pale, basi uwe pale kwa muda, usijali, sawa. Akawa amemwambia Ella kwamba asijali, watasogeza kidogo mbele ratiba yao. Basi unaambiwa Ella akawa amefurahi sana baada ya kumwona Frank amefurahi, amekubali hicho kitu na amefurahia pia. Basi ikawa imeishia hivyo, na akampigia sasa dada yake kumwambia kwamba Fresh ataenda kukaa na watoto wake. Basi unaambia leo huku alikuwa anatoka kwenye nyumba ambayo anaishi na Ruby, na akawa amemwaga Ruby, anamwambia kwamba nitakuwa nakuja kutembelea sawa, kwa sababu Frank amekuja kunichukua ananipeleka kwa dada yangu pale, unajua kama nilivyokuambia. Kama amemueleza pale Ruby, na Ruby akasema sawa, uwe salama huko unapoenda, sawa. Basi akawa ameondoka zake.
Basi unaambia jamaa yetu akawa amempeleka Ella kwa dada yake Amanda, na Amanda akawa amefurahi sana, anasema nashukuru sana kwa kuweza kunielewa mdogo wangu, unajua nilikuwa sina njia nyingine. Ella akasema usijali, wewe ndo dada yangu, sasa nisipomsikiliza yeye nitamsikiliza nani? Basi wakawa wamefurahi kwa pamoja, na baadaye tunakuja kumuona Ella alikuwa anaongea na Frank hapo, anamwambia kwamba mpenzi wangu, na kuahidi kwamba nikishamaliza tu hii kitu tunaenda zetu vacation, tunaenda kuenjoy, sawa? Basi akanamwambia hivyo. Basi unaambia Amanda leo akamemfuata pia Ella chumbani huku na akamwambia kwamba unajua nimefurahi sana kuweza kukubali wewe kuja kuangalia wanao pia wewe hapa. Basi unaambiwa Ella akasema mimi nafurahi sana kusaidia dada yangu, kama wewe una enjoy, wewe ni ndugu yangu bwana, kwa hiyo sina shaka kabisa kusaidia wewe. Basi akawa anafurahia hapo, na dada yake akamwambia feel free, hii ni nyumba yako na chochote ambacho utahitaji utakuwa unanijulisha, sawa? Basi wakawa wamekubaliana hivyo, na ilikuwa ni usiku, kwa hiyo kila mmoja alienda kulala. Sasa usiku huu bwana, kuna vitu vinaendelea kwenye nyumba. Kuna hawa wajuba wameingia hapa. Kumbuka kwamba hii ni nyumba ya mwanasiasa na maybe alikuwa na window na watu wengine. So jamaa wamekuja kwenye hii nyumba na sijui lengo lao lilikuwa ni kumtafuta huyu mume wa Amanda ama ilikuwa vipi, lakini walivyoingia humu ndani walimkuta Ella. So kitu ambacho walikifanya ni walimbaka Ella, unafahamu eh? Waliingia na tamaa baada ya kuona piskali na wakaona wasiondoke hivi hivi, so akambaka Ella. Sasa Amanda alikuwa amejificha na anakuja kugundua kwamba hawa walikuwa kwenye chumba cha Ella. Anaingia kwenye chumba cha Ella, anamkuta Ella alikuwa analia zake kwa sababu alikuwa tayari ameshabakwa. Na kumbuka Ella alikuwa hajakutana na mwanaume yoyote, yani alikuwa ni bikira, so alikuwa amembaka hapo. Amanda amefika anashangaa, oh my god, mdogo wangu nini kinaendelea? Wamekufanya nini? Umeona, anakuja kugundua kwamba mdogo wake alibakwa. So akawa analia sana hapo na akawa anambembeleza kwamba naomba unisamee, naomba unisamee sana kwa sababu ningekuja labda wangeacha kufanya hichi kitu, umeona. So dada yake alikuwa amesikizi kelele, lakini maybe angetokea na yeye pia angebakwa, umeona. So alikuwa anamuomba msamaha mdogo wake na alikuwa na wasiwasi kwamba watu watakuwa wameondoka au bado wapo. So siku zinazidi kwenda na tunakuja kuona kabla ile siku kuisha, Amanda alimpigia mume wake simu na akasema wale watu wamekuja tena. So ina maana ni watu ambao maybe walikuwa wanakuja kwenye hii nyumba kumvizia yule mshikaji. So anasema kwamba wamembaka Ella, sijui mambo yanakuwa vipi, umeona. So hichi ni kitu ambacho kilimvuruga sana Amanda, na mdogo wake alikuwa kama na depression tayari, kwa sababu hichi ni kitu ambacho hajawahi kufanya. Ni bora mtu angekuwa amefanya mapenzi kabla. So unaona, mambo alikuwa yanaendelea hivyo. Sasa upande wa pili, huyu jamaa wetu wa kwanza tulimuona ni Tomax. Tunamuona hapa alikuwa na mawazo sana, anaongea mwenyewe. Anasema kwamba yani mimi siamini tena mapenzi kwa sababu kila unayemwamini anakuwa wale wale tu, umeona. Mshikaji wetu inaonekana alikuwa kwenye heartbreak, yani ni alikuwa kwenye mahusiano alafu mahusiano yale yakamwangusha, yani ni kama vile msichana wake alimsaliti. So ana mawazo kinoma na anaonekana kabisa tena aamini mambo ya mahusiano kwa sababu hapa anaponda mahusiano kinoma, na akawa ameelekea kunywa zake kilevi kwa sababu ya mawazo ambayo alikuwa nayo. Tunarejea nyumbani kwa kina Amanda kule. Sasa Amanda hapa anasema kwamba dada, mimi ninachokihitaji kwa sasa hivi ni kurejea tu nyumbani kwa sababu nahisi nikikaa hapa mawazo yataniua. Yaani nimekaa hapa muda mrefu na nahisi kama vile sasa hivi nahitaji tu kupumzisha kichwa changu, umeona? Dada yake anasema kwamba hapana, siwezi nikakuacha uondoke kwenye hii hali. Unafahamu hii hali itakusumbua sana. Nataka kuona mdogo wangu. Akasema hapana, mimi nadhani nitakuwa sawa nikiondoka kwenye nyumba, umeona? Basi ilikuwa haina njia zaidi ya Ella kuweza kuondoka na kurejea nyumbani kwa Ruby anapoishi naye. Ruby anamwambia kwamba pole sana rafiki yangu, lakini nataka nikwambie kwamba hichi kitu kisikufanye una mawazo kiasi hicho, sawa? Anasema unafahamu Ruby, kila mmoja akijua hii story mimi nitakuwa naonekana vipi kwenye jamii. Umeona? Ruby anasema kwamba haina haja ya mtu yote kufahamu, umenielewa? Na usimwambie mama yako, umeona? Basi hichi ni kitu ambacho walikuwa wanaendelea kufarijiana. Ruby ni rafiki bora sana kwa Ella, so alikuwa anamtia moyo rafiki yake hapo. Sasa baadaye Ella anampigia Frank. Frank alikuwa amepata hii taarifa ya Ella kuweza kubakwa, so alikuwa apokei simu za Ella. Ella anapiga sana simu na Ruby akawa ametokea hapo, na Ella akamwambia kwamba kwa nini Frank apokei simu zangu baada ya ile tukio tu apokei hizi simu. Umeona? Ruby akasema usijali, atakuwa yuko busy na kazi na mambo mengine, kwa hiyo usimwazie sana, umenielewa? Akasema hapana, lakini naona kama kuna kitu ambacho hakiko sawa. Anapiga simu, jamaa apokei. Ruby akaona sikiliza, achana hizi simu. Umeona, wewe tulia sasa hivi, focus on yourself. Basi jamaa yetu Max huko alikuwa amempigia rafiki yake mmoja anaitwa Victor, na alikuwa kidogo jamaa amefall kwenye business, yani ni kama ameshuka kwenye biashara. Akampigia Victor anamwambia kwamba oya, nisaidie kutafuta moja kati ya kampuni ambayo naweza kushirikiana nayo niweze kurejea kwenye piki yangu kwa sababu nimeshuka sana. Basi Victor akasema sawa, nitakulinki na moja kati ya watu ambao nawafahamu ili uweze kuanza naye kufanya biashara. Basi jamaa yetu akasema sawa, nitashukuru sana ukinifanyia hivyo. Basi upande wa pili unakuja kumuona Ruby amepigiwa simu na Amanda, na Amanda alikuwa anamuuliza Ruby kuhusiana na maendeleo ya Ella pale nyumbani.
Ella, I mean Ruby anasema kwamba Ella bado ana mawazo na sidhani kama anaweza kaa sawa. Nimemwambia aweze kutafuta therapist aweze kumweka akili yake sawa, lakini amekuwa ni mbishi. So nadhani wewe ni dada yake na unaweza kuongea naye na akakuelewa. Kwa hiyo ningekuomba uweze kuongea naye pia, umeona? Basi dada yake akasema sawa, nitajaribu kuongea naye, lakini endelea kumsisitiza aweze kufanyaje, aweze kuenda kwa therapist. Sasa Ruby amerudi huku, Amanda amejifanya, Ella amejifanya amelala, alikuwa hataki kabisa kuongea na mtu. Basi huku upande wa pili Frank akawa amefuatwa leo na Ruby, na Ruby anamwambia kwa nini upokei simu za Ella? Unafahamu kabisa hii yupo kwenye wakati mgumu kwa sasa hivi, alafu upokei simu zake, una shida gani? Jamaa anasema kwamba mimi niko busy na kazi, alafu nishawaambia kwamba sasa hivi nahitaji kidogo break baada ya kitu ambacho kimetokea. He? Ruby akasema unahitaji break, unafahamu kabisa huu ni wakati ambao Ella anahitaji msaada wako na ukaribu wako, alafu wewe unasema unahitaji break. Jamaa akasema niache kwanza kwa wakati huu hapa, sihitaji kuwa karibu na Ella. Umeona? So inaonyesha kabisa jamaa baada ya kuona ama kujua Ella amebakwa alikuwa hataki tena mahusiano na Ella. So anamchana leo Ruby hapa anamwambia kwamba niacheni kwanza. So Ruby amerejea nyumbani huku na amemfuata nani? Amemfuata Ella. Akasema vipi, bado hapokei simu zangu, umemfuata umeongea naye? Basi leo akamwambia tu ukweli, akamwambia sikiliza nikwambie, huyu mwanaume inaonekana kama vile maybe ana mawazo mengine kichwani kwake, na hii haihusiani kabisa na wewe kukata tamaa. Na nikwambie kitu rafiki yangu, wakati huu hapa ni wakati sahihi wewe uweza kutafuta afya yako ya akili, lakini pia urejee kwenye kazi zako, uachane na kumwaza Frank, umeelewa? Maisha mengine yanatakiwa yaendelee. Basi akawa anamwambia ukweli kwamba hautaki tena kufocus na mwanaume ambaye hana time na wewe, inabidi uendelee na kazi zako na utafute mtu ambaye atakuweka sawa kiafya ya akili. Basi unaambiwa kweli. Ella kama amemsikiliza rafiki yake, na huku leo amepigiwa na Amanda, akamwambia kwamba nimemueleza kuhusiana na mambo ya kuweza kufanyaje kutafuta therapist. Amesema sawa atatafuta. Basi dada yake pia akawa amefurahi kinoma. Basi leo unaambiwa Ella alianza therapist na amerejea nyumbani leo, anasema rafiki yangu Ruby, sikiliza nikwambie ukweli, akili yangu imeanza kaa sawa sasa hivi, ni kama vile nimeanza kusahau mambo yote na nahisi hichi kitu ni kizuri, naweza nikarejea pia kazini. Hizi ni habari njema, si ndio? Basi akawa amefurahi sana Ruby baada ya kusikia rafiki yake ameanza kukaa sawa. Basi unaambiwa siku nyingine ilikuwa ni usiku hii na wakawa wameplan kutoka out. Anasema ni muda mrefu sana hatujatoka dinner, hem tutoke leo dinner tu enjoy, tufurahi kwa pamoja. Umeona? Basi kweli wakawa wamejiandaa na wametoka zao dinner leo. Wametoka dinner wana enjoy zao, wanapiga story, na Ella alikuwa anamuuliza Ruby kuhusiana na mpenzi wake, kwa sababu mpenzi wake yuko nje. So anamwambia kwamba yani wewe mpenzi wako yuko nje lakini unazidi kushine na kunenepa tu hapa. Yani kama vile uko naye. Yani wewe mwanamke bwana. So akawa anapiga story nyingi sana hapo. Sasa kuna huyu mhudumu alikuwa amekuja kuwaletea kinywaji hapa. Sasa bahati mbaya akawa amemwaga kinywaji na kikamwagikia Ruby. Ruby akawa hajapanic wala nini. Unaona, akamwambia kwamba poa poa usijali. Huyu mfanyakazi anasema nisamee sana dadangu. Akasema usijali, kuwa makini siku nyingine. Basi mfanyakazi akawa ameondoka. Kuna mshikaji alikuwa amekaa pembeni hapa anaitwa Peter, na alikuwa amefurahishwa baada ya kumuona Ruby amekuwa calm sana baada ya ile tukio kutokea. Akawa amemfuata akasema samahani warembo, mambo zenu. By the way, mimi naitwa Peter na nilikuwa nimekaa pale nimeona tukio zima hapa baada ya kumwagia kinywaji. Umekuwa ni mwanamke ambaye uko calm sana, ni mwanamke ambaye hauna baya kwa mwingine. Akasema ni kinywaji tu, sasa kwa nini uanze kumharibia mtu siku? Akasema nimefurahi sana baada ya hichi kitu. Vipi, ungependa nikununulie dress nyingine, yani nguo nyingine baada ya hii kumwagiwa? Basi Ella akawa ameshangaa akasema wow, hey, wewe mwanaume ni uko very romantic, kamnunulie, mi nakubaliana na hicho. Ruby akasema usijali. Akasema no, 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 kamnunulie bwana. Kumbuka Ruby yupo kwenye mahusiano. So jamaa akawa amechukua namba ya nani? Ya Ella baada ya kutoka nao pale na kwenda kununua dress, umeona, kwa ajili ya Ruby, kwa sababu jamaa aliomba aweze kumnunulia. Sasa akajikuta anaanza kuongea na Ella sana, yani wakawa na chat kinoma. Nakumbuka Ella pia alikuwa kwenye moment ya usingo hapo baada ya Frank kumwacha. So akajikuta anaongea sana na huyu mshikaji mpaka Ruby akaja kunotice, umeona, usiku mzima wanaongea, wanachati, wanafurahi, wanaenjoy kwa pamoja. Lakini jamaa yetu pia huku Max akawa amepigia simu leo na Pete, na Victor, na akaambia kwamba oya, tayari nimesha set up meeting na yule mwanamke, kwa hiyo jiandae siku ya kesho uende wapi? Kwenye ofisi yake kwa ajili ya kikao. Basi jamaa yetu akawa amefurahi kinoma. Basi naambia jamaa yetu leo pamekucha, akawa amejiandaa, amevaa zake suti, akawa anaelekea kwenye ofisi kwa ajili ya kukutana na yule mwanamke. Sasa yule mwanamke bwana, kumbe ni nani? Ni Ella. Ella ana enjoy sana akiwa ofisini huku naambiwa. Na alikuwa anaongea na nani? Anaongea na Max kipindi hicho hapo ambacho alikuwa anaongea na jamaa yetu nani? Jamaa yetu Max, baada ya kukutana hapo kulink up kwa ajili ya biashara, na Max akawa amemuuliza mbona enjoy sana? Akasema nilikuwa naongea na mpenzi wangu anaitwa Peter, umeona. So mwanamke alikuwa yuko proud sana baada ya kupata Mpenzi sasa hivi, yani huyu jamaa ambaye anaitwa Peter. So Max alivyorejea nyumbani, kumbe alikuwa amempenda nani? Amempenda Ella. Akasema da, hivi kwa nini namwaza yule mwanamke wakati najua kabisa ni mtu ambaye anafanya naye kazi, alafu sihitaji kabisa kuweza kuwa kwenye mahusiano naye, alafu pia ameniambia yuko na mpenzi. Kwa nini akili yangu yote inamwaza yeye sasa hivi? Mbona mimi nakuwa mpuuzi hivi? Sasa upande wa pili huku Peter anamwambia Ella kwamba wanahitaji kutokea, wanahitaji kwenda dina kuweza kupata kinywaji na vitu kama hivyo. Anaambia kweli, baadaye wakawa wamekutana, wakawa wamepata kinywaji hapo, wanaenjoy. Mapenzi yakawa yanaendelea. Upande wa pili Max alikuwa na mawazo bado anamwaza nani? Ella. Anasema kwa nini namwaza huyu mwanamke wakati ameshaniambia kwamba yuko na mpenzi? Mbona mimi ni mpuuzi hivi? Umeona? Basi leo unaambiwa jamaa yetu baada ya siku kupita, Peter akawa anaongea na nani? Anaongea na rafiki yake mmoja, anasema oya mwanangu, mimi sihitaji tena kuwa kwenye mahusiano. Baada ya kugundua kwamba Ella ni bikira, mwana akawa anamwambia rafiki yake, unajua mimi siendani kabisa na watu ambao ni mabikira. Mimi nataka mwanamke ambaye tayari ameshachangamka, umeona? Ni kama na allergy na hao wanawake ambao hawajawahi kukutana na mwanamume kabisa. Kwa hiyo sidhani kama naweza kaendelea na huyu mwanamke. Umeona? Rafiki yake anamwambia uko sure? Akasema niko sure. Mimi sihitaji kabisa kuwa na mwanamke ambaye ni bikira, sitaki kuoa mwanamke ambaye ni bikira. Inabidi nimwambie ukweli kabla hatujafika mbali zaidi. Hichi ni kitu ambacho hata mimi pia nilishangaa kwamba huyu mwanaume anakataa kuwa na mwanamke ambaye hajawahi kukutana na mwanaume. So leo huku naambiwa Ella alikuwa yuko zake na Ruby na anapiga story, anasema da, yani wewe, yani umefall in love kiasi hicho hapo. Ella anajisifia anasema bwana, mimi nimempenda sana Peter, umeona? Basi wakawa wanaongea na anamsifia sana huyu Peter. Sasa ghafla mlango ukawa umegongwa. Anaenda kufungua anashangaa ni Peter. He? Akasema karibu, karibu shemeji. Akasema asante, vipi? Unaambiwa Ella amenyanyuka hapo akawa amemkaribisha mpenzi wake na Ruby akajifanya kama vile ametaka kuapisha. Basi jamaa yetu akawa amekaa hapo na nani? Na Ella. Ruby akawa amejificha kwenye ngazi hapo, akahisi labda mshikaji leo anataka kumvalisha pete ya uchumba na akaanza kurekodi kitu ambacho jamaa anakiongea na nani? Na Ella. Basi jamaa yetu akasema kuna kitu special sana nataka nikwambie siku ya leo. Na akasema kitu gani hicho, mbona unanishtua tena? Akasema unajua nimedate na wewe kwa wiki kadhaa, lakini kuna hichi kitu ambacho kinanisumbua sana akilini na nimeona nikwambie ukweli siku ya leo. Akasema yeye niambie. Akasema sidhani kama tunatakiwa tuwe pamoja, yani sidhani kama tuna match. Akasema he? Boss sikuelewi, yani unamaanisha nini? Akasema sio kwa ubaya, sikiliza. Mimi ni mtu ambaye nina allergy, nina hii hali ambayo nikijua mwanamke ni bikira, yani siwezi nikaendana naye kabisa. Kwa hiyo nahisi kama vile hatu fit kuwa pamoja. Nisamee kwa kusema hivi, lakini huu ndio ukweli Ella. Umeona? Siendani na wanawake ambao ni mabikira, lakini pia labda mwanamke ambaye ashapata tatizo kama kubakwa na vitu kama hivyo hapo, umeona? Basi Ella akawa ameshtuka baada ya kusikia Peter ameongea hichi kitu, umeona? Akasema kwa unataka umaanishe kwamba mimi na wewe tunatakiwa tuachane? Jamaa akasema sio kwa ubaya, lakini sitaki kuchezea hisia zako baadaye, umeona? Basi Ella akawa amesikia vibaya sana baada ya Peter kuongea hicho kitu na akaondoka. Basi Ella akaanza kulia kweli. Ruby akawa anambembeleza rafiki yake na akamwambia usilie. Akasema kwa nini mimi nimekuwa hivi? Kwa nini kama dunia imenitupa? Baada ya tukio la kubakwa ni kama vile kila mmoja sasa hivi anaelewa tukio langu. Umeona? Huyu ni mwanaume ambaye alikuwa anafahamu kabisa mimi sijakutana na mwanaume yote, lakini bado ameniacha. Akasema sikiliza, amekuacha kwa reason zake na ni bora amekwambia mapema, kwa sababu angekuwa ni mwanaume mwingine mwenye nia mbaya angelala na wewe na angekuacha. Kwa hiyo usijisikie vibaya baada ya mtu kukwambia ukweli wa moyo wake na anavyojisikia. Umeona? Basi akasema wewe ni mrembo na utapata mwanaume mwingine atakayekupenda. Umeona? Basi ni kama vile Ella akaanza kukata tamaa na wanaume na akawa analia sana hapo. Leo huku alikuwa ofisini na amekutana na Max. Max akawa amegundua kwamba Ella hayuko sawa. Akamwambia uko sawa? Akasema no. Siko sawa kwa sababu nimeachana na mpenzi wangu. Yaani sielewi ameniacha kwa sababu za kipuuzi tu. Muone, eti ameniacha kwa sababu mimi ni bikira. Muone. He? Max mwenyewe akawa ameshangaa. Yaani mwanaume anakuacha kwa sababu hujakutana na mwanaume yote? Akasema ndio, ndo sababu alionipatia. Akasema oh, okay. Basi akawa anamtiatia moyo hapo na ghafla akawa ametokea Ruby. Akasema vipi baby girl, unaendeleaje? Akasema rafiki yako ni kama vile ana mawazo kutokana na kitu ambacho anapitia. Akasema usijali, usijali kuhusiana na huyu bwana, atakuwa sawa tu. Muone. Jamaa akasema vipi kuhusiana na nikiwaalika leo dina nyumbani kwangu, itakuwa ni vizuri zaidi. Ella akasema no, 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 usijali. Ruby akasema no, no, okay, tunakubaliana na wewe, tutakuja dina nyumbani. Saa ngapi? Tutakuja nyumbani kwako kwa ajili ya dina. So tunamwona Ruby ni kama anajaribu kutaka Ella aweze kupata mwanaume ambaye atamfanya awe busy na ajisikie vizuri. So akamwambia kwamba tutakuja dina Max, tutakuja kwako. Umeona? Basi kweli Max akawa amewaalika hapa nyumbani na alikuwa Max, Victor, amekuja Ruby pamoja na Ella. So wakawa wanapiga story nyingi sana na kweli tunamwona Ella ni kama akaanza kuchangamka. So Max akawa ameulizwa swali kwamba hivi Max, kwa nini uko single? Umeona? Basi akasema kwamba niliachana na mpenzi wangu kwa sababu alinicheat na Alinidanganya niseme hivyo. Mimi sipendi mwanamke muongo. Yaani hamna kitu ambacho nakichukia kwenye hii dunia kama mtu muongo. Umeona? Basi wakawa naongea hapo, na hichi ni kitu ambacho kilimuingia Ella, kwa sababu kama kweli Max anampenda Ella, basi inabidi amwambie ukweli kwamba yeye alibakwa, kwa sababu jamaa ameshasema hapendi mtu muongo. Basi unaambiwa baadaye, baada ya mambo yote kuisha, wamerejea nyumbani, Ruby akasema unaona kama vile Max amekupenda, eh? Akasema amenipenda, lakini umesikia alichokiongea? Akasema kitu gani? Akasema jamaa amesema hataki uongo. Sasa unataka nimwambie ukweli kwamba mimi nilibakwa? Unadhani atakuwa ananionaje? Nakumbuka mimi na yeye tunafanya biashara. Umeona? Akasema wewe usijali, haya ni matukio ambayo mtu yote anaweza kapokea tofauti. Kwa hiyo usiwaze kuhusiana na yeye atajisikiaje. Akasema no, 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 no. Sitaki kuumizwa zaidi. Naomba niache tu kwa sasa hivi. Umeona? Basi tunamwona Ella ni kama alikuwa hataki tena kuweza kuingia kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivi. Lakini guess what? Baada ya muda akajikuta ameanza kumzoea Max na wakaanza kuongea na wakawa wameingia kwenye mahusiano. Umeona? Sasa mahusiano yakaanza yamesharadadi, unaambiwa hivyo, yameanza kupamba moto kama hivyo. Umeona? Sasa leo unaambiwa jamaa yetu akawa amemkalisha leo Ella hapo na akamwambia kwamba wewe ni mwanamke special sana. Unajua kwamba nilikupenda tokea ile siku ambayo nilikuja ofisini kwako tukaanza kuongea biashara kwa siku ya kwanza. Basi Ella akasema uliniambia, rafiki yako Victor aliniambia siku ile. Akasema ndio, mimi nakupenda sana. Umeona? Basi jamaa yetu akawa yuko serious kabisa na nani? Na Ella, kwa sababu alitokea kumpenda sana huyu binti. Na leo unaambiwa akamwambia kwamba kuna kitu special nataka nikuandalie. Unajua kesho kutwa ni birthday ya mama yangu. Kwa hiyo kuna kitu special nataka nikufanyie. Akasema na enjoy sana kuweza kukutana na mwanaume ambaye amenipenda kutokea moyoni mwake. Yaani nimefurahi sana kuona unanipenda kiasi hichi hapa. Basi jamaa yetu akamwahidi kwamba atampenda na kumpenda. Basi unaambiwa Ella naye akajikuta amezama kwenye mapenzi. Ruby leo anamwambia kwamba nimefurahi sana kuona ukiwa na furaha, lakini unajua nini? Unatakiwa umwambie ukweli kabla ya mambo yote ambayo mwenyewe labda atakuja kuyajua baadaye. Akasema ukweli gani? Akasema kwamba tukio lililotokea. Akasema unaanza kuvuruga story. Nitushasema kwamba haya mambo tuyaache. Akasema no, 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 sikiliza. Nataka umwambie ukweli ili uwe na amani ya moyo kabisa. Akasema no, no, no. Sasa hivi mimi na yeye tunapendana, tumejikuta tuna vibe. Kwa hiyo sitaki mambo mengine yaingie yaharibu upendo wetu. Tuache haya mambo, umeone. Ruby akasema sawa, lakini ningependa zaidi umwambie hichi kitu ili kama mna move on basi move on vizuri, umeone. Akasema tutajua huko mbele bwana, ili kwa sasa hivi acha tu enjoy. Basi leo naambiwa jamaa wetu alipromise ataenda kumpeleka Ella kwa mama yake, na Ella akasema kabla hajaenda kwa mama tupitie supermarket nimchukulie zawadi. Basi wakawa wamepita supermarket hapo na jamaa akawa amemwacha mara moja Ella kwa sababu kuna kitu alienda kuchukua pia. So Ella amempigia simu baada ya kumaliza kufanya shopping, akamwambia baby, nishamaliza, njoo nichukue bana tuondoke. Sasa ghafla anakutana na nani? Na boyfriend wake wa kwanza ambaye ni Frank. Frank anamwangalia, Ella vipi? Akasema Frank, naomba uniache, kila mtu ameshachukua njia zake sasa hivi, kwa hiyo naomba uweze kufanya mambo yako. Jamaa akasema sikiliza, naomba unisamehe, najutia kitu ambacho nilikifanya kuacha wewe bila sababu za msingi. Naomba uweze kunisamehe na turejeane, mimi nakupenda bado. Ella akasema hapana, mimi nisha move on na mtu wangu, kwa hiyo naomba ufanye mambo yako mengine. Umeona? So ghafla tunamuona jamaa yetu Max akawa amekuja na akawa amemchukua Ella na akamwambia nani yule alikuwa anaongea na wewe? Ella akasema ni ex wangu. Jamaa akasema achana naye yule. Umeona? Basi wakawa wameelekea moja kwa moja nyumbani kwa mama yake na Max. Mama yake na Max akampokea Ella na akamkumbatia vizuri, akampokea vizuri pale, na Ella kama amemletea zawadi mama yake na Max. Mama yake na Max akafurahi sana, akasema nafurahi sana kuwa na binti ambaye ana moyo mzuri kama wewe. Karibu SM mkwe wangu. Umeona? Basi wakawa na enjoy hapo na kwenye kula sasa dina, mama yake na Max akasema hivi unajua kwamba mimi nakufahamu vizuri? Akasema unanifahamu? Akasema ndio, namfahamu mamako, nilienda naye shule na ni mwanamke ambaye alikuwa na moyo mzuri sana, tulikuwa marafiki wazuri sana. He? Mpaka Max mwenyewe anashangaa kumbe mamake na Ella na mamake anafahamiana. Akasema ndio, na kitu ambacho mimi na mama yako kilitutenganisha ni mambo tu ya maisha maisha, umeona, lakini ninachofurahi ni kwamba mimi na mama yako tulikuwa marafiki wazuri sana shuleni, umeona, na tulikuwa tunawasiliana pia mitandaoni, umeona. So hichi ni kitu ambacho Max mwenyewe akashangaa akasema wow, okay. Kwa hiyo nimeenda kuchagua sehemu ambayo mama yangu pia anaijua familia ya upande wa pili. Akasema okay, sawa, nafurahi sana kujua mama yangu na kujua kwamba unaifahamu familia yangu. Basi wakawa na enjoy hapo. Basi mama yake na Max akasema unadhani pia sijui story yako, yani sijui maisha yako. Basi Ella akawa anahisi kama mama yake labda anajua ile tukio lake la kubakwa. Akasema najua kwamba wewe hujawahi kukutana na mwanaume yoyote. He? Akasema mama, umejuaje haya mambo? Umeona, mpaka Max mwenyewe akaanza kuona aibu. Basi unaambiwa baadaye ilikuwa ni baada ya chakula. Sasa Max akasema mama, unajua hii siku yako ya kuzaliwa nilikwambia nitakufanyia kitu special. Sasa kitu special chenyewe ndio hichi hapa. Akamenyanyuka na akamwambia Ella kwamba Ella, Wewe ni mwanamke special na nimekupenda sana kutokea moyoni. Kwa hiyo mbele ya mamangu nataka nikwambie kwamba anahitaji wewe uwe mke wangu. Jamaa akapiga goti na akatoa pete, akamvalisha pete Ella, pete ya uchumba, na Ella akakubali. By the way, mama yake akawa amefurahi sana na akawa amewapatia baraka, akamkumbatia na Ella pia. Lakini Ella alikuwa na mawazo bado. Je, jamaa akijua kwamba yeye alishawahi kubakwa itakuwaje? Sasa leo Ella ameenda kumuonyesha Ruby pete ya uchumba ile, na Ruby pia akawa amefurahi sana na akasema, lakini vipi unahisi akijua nimebakwa ataailisha mambo ya ndoa? Ruby akasema ndo maana akwambia umwambie ukweli, uhalisia wa vitu ambavyo vinaendelea. Akasema lakini ataniacha nikimwambia na tayari mimi nishajisikia furaha nimepata mwanaume. Ruby akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa rafiki yangu, utafika muda utakuwa tayari kumwambia. Basi leo kunaambiwa jamaa yetu Frank ana hasira, anataka kupiga simu kwa nani? Kwa Ella. Ella apokei simu na anampigia simu nani? Ruby, na anamwambia kwamba anahitaji kurudiana na nani? Kurudiana na nani? Na Ella. Na Ruby akawa na wasiwasi na akamwambia Ella kwamba unahisi jamaa akimwambia atamwambia Max kwamba wewe ulibakwa, na maybe anahisi kwamba hichi ndio kitakufanya wewe na Max mwachane ili aweze kurudiana na wewe. Basi Ruby akamwambia lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Umeona? Basi unaambiwa leo huku jamaa yetu Frank akawa amemfuata nani? Amemfuata Ella ofisini kwake. Na Ella akamwambia kwamba mimi na yeye tushaachana, naomba move on. Kumbuka kwamba mimi na yeye tayari ilikuwa ni historia imepita. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimeshavalishwa pete ya uchumba na soon naenda kuolewa, kwa hiyo naomba uondoke. Jamaa yetu akawa ameambia ukweli na ameondoka. Basi leo kunaambia amerejea nyumbani na akamuita Ruby. Ruby! Ruby amekuja hapa akasema vipi, mbona unaniita hivyo? Akasema guess what? Akasema niambie. Akasema mama, mambo ya harusi yote yashapangwa na naenda kuolewa soon. Akasema wewe usiniambie. Akasema ndio, na wewe rafiki yangu kipenzi nataka uwe msimamizi wa harusi yangu. Basi wakawa wamekumbatiana hapo. Leo kunaambiwa Amanda amemuita Ruby na akamwambia kwamba Ruby, hivi unafahamu kwamba Max hajui chochote kuhusiana na kitendo cha Ella alichofanyiwa, na unahisi harusi inaenda kufanyika akijua mbeleni, sitaki mdogo wangu aje kuumizwa. Ruby akasema dada, usijali, kila kitu kitakuwa sawa na mwache kwanza Ella aweze kupata kitu ambacho anakitamani kwa sasa hivi. Akasema no, sio kwamba mimi sitaki, nataka mdogo wangu aingie kwenye ndoa, lakini sitaki aingie kwenye ndoa kwa mwanaume ambaye hajui historia yake. Umeona? Akasema basi kila kitu kitakuwa sawa, niachie hilo swala mimi. Ruby akasema achie hilo swala yeye. Basi leo ilikuwa ni siku ya harusi na akawa anapiga picha na Ella hapa. Ella amependeza kweli kweli, na baadaye Ella akawa amepigiwa simu na Max, na Max akasema kwamba nafurahi sana, baadaye utakuwa mke wangu official, nitakuwa nakuona wewe muda wote. Basi Ella akawa amefurahi sana baada ya hicho kitu. Sasa baada ya kukata simu akawa ameanza kujisikia vibaya. Ruby akamwambia unajisikia vibaya kwa sababu gani? Akasema unahisi Max akija kujua kwamba mimi nilibakwa atakuwa disappointed. Akasema usijali, kama unahisi hichi ni kitu ambacho kitakufanya wewe uwe na amani siku ya leo, mpigie simu mwambie kwamba wewe ulibakwa, afu uone kama ndoa itakuwepo au haitakuwepo. Basi tunamuona Ella akawa na wasiwasi baada ya hichi kitu kumwingia moyoni mwake, na akawa amempigia simu kweli Max. Max amepokea simu akasema Max, nitaka nikwambie kitu. Max akasema kitu gani? Akasema nitaka nikwambie nakupenda mume wangu. Akasema nakupenda pia. Basi akawa ameshindwa kumwambia ukweli. Umeona? Hicho ni kitu ambacho wakawa wamepotezea na wakawa wameenda kwenye harusi, unaambiwa ndoa ikafanyika, na baadaye unaambiwa baada ya ndoa kuisha sasa wamelala hapo Ella pamoja na jamaa yetu Max, na Max akawa anamwangalia sana Ella. Pamekucha asubuhi, akaamka kama amemwandalia matunda hapo, akawa amemwamsha mke wake. Akasema mke wangu nimekuandalia matunda haya, karibu ule. Akasema asante, umeamka asubuhi kwa ajili yangu? Akasema ndio, unajua nakupenda sana. Wewe ni mwanamke special sana kwenye maisha yangu na sidhani kama kuna mwanamke mwingine ambaye namhitaji zaidi yako. Ella akamwambia kwamba najisikia vibaya kwa wewe kuongea maneno kwa sababu maybe anaweza akawa hana uhalisia, kwa sababu mimi sio mwanamke ambaye naweza nikawa niko perfect. Akasema kitu gani ambacho kinakusumbua? Mbona kama kuna kitu unataka uniambie? Hem, kula kwanza matunda. Basi Ella anataka kumwambia jamaa, akasema unadhani sijui? Akasema kitu gani ambacho hujui? Akasema najua historia yako yote. Akasema unajua? Umejuaje? Akasema rafiki yako Ruby. Basi akaanza kumwambia kwamba hii Ruby tunamuona, hii ni siku ambayo Ruby alikuwa anajiuliza, anasema kwamba sitaki rafiki yangu aingie kwenye majonzi baada ya ndoa yake. Lazima nimwambie huyu Max kitu ambacho kiliendelea kwenye maisha ya rafiki yangu, na kama atamkataa basi amkatae kabla hata ya ndoa. Umeona? So Ruby alimfuata hii siku Max nyumbani kwake na akamwambia kwamba hivi unafahamu kwamba Ella ni mwanamke ambaye ana mapenzi ya kweli, ni mwanamke ambaye hajawahi kukutana na mwanaume yote kwa mapenzi yake moyoni, lakini pia ni mwanamke ambaye anajielewa, lakini alifanyiwa kitu kibaya na wanaume ambao ni wapuuzi, kwa sababu hakutegemea. Na Ukweli ni kwamba Ella alibakwa akiwa nyumbani kwa dada yake baada ya kuenda kumsaidia dada yake. Sasa unafahamu dada yake ni mume wa dada yake ni mtu ambaye ni mtu wa siasa na alikuwa na maadui wengi sana. So alienda kumbaka Ella walivyomkuta nyumbani kwa yule jamaa. Jamaa akasema alimbaka, akasema ndio, na kitu ambacho nataka nikwambie Max ni wewe umetokea kumpenda sana Ella. Sasa sihitaji uweze kuwa kwenye mahusiano naye na ukaja kumuumiza. Ella anachokihitaji sasa hivi ni amani ya moyo wake na mtu ambaye atamkubali jinsi alivyokuwepo. Kwa hiyo kama unahisi kabisa huwezi kuwa na mwanamke ambaye alishapitia matukio kama haya, naomba uweze kumwacha rafiki yangu, sitaki umuumize. Basi Max baada ya kuambia hichi kitu, unaambiwa alikubali na alisema kwamba yuko tayari kwa sababu anampenda sana Ella na yuko tayari kuwa naye kwa chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Basi unaambiwa kweli hii siku ndo Ella anafahamu kwamba kumbe jamaa yetu Max alikuwa anafahamu yote kabla hata ya ndoa. Unaona? Basi akawa amefurahi sana, akasema nashukuru sana mume wangu, nashukuru sana kuweza kunikubali nilivyo. Umeona? Basi akawa amemkisi hapo. Na siku leo akawa amekutana hapa dada yake na Ella, na maanisha Amanda, akawa amekutana na Ruby, lakini pia alikuwa Max pamoja na mwenyewe Ella. Basi akawa amemkumbatia dada yake na akamwambia kwamba Ruby, nashukuru sana, wewe ni rafiki bora sana kwenye maisha yangu. Sijawahi kuwa na rafiki mzuri na mwema kama wewe. Nakushukuru. Akamkumbatia Ruby na dada yake pia. Basi unaambiwa Max akasema vipi mimi sikumbatiwi? Basi akamkisi Max hapo. Na ndugu zake akasema jamani hatujaondoka, tupo bado, tunaona aibu, umeona? Basi wakawa wasikiliza hapo na wakawa wameelekea zao chumbani. By the way, mambo yakawa yameishia hapa na maisha yakawa yanaendelea baada ya Ella kuweza kupata mwanaume wa ndoto yake. So movie yetu kama imeishia hapa, niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK, utatisha sana ukisubscribe hapo. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.